Hiyo huruma, hiyo ndo huruma yangu.
Odi odi. Mke wangu.
Karibu mume wangu.
Oh, wife.
Wow, jamani. Karibu sana mume wangu.
Asante mke wangu. Vipi, mama yuko wapi? Maana nimemisi sana mama yangu.
Mama yumo ndani, nimemaliza kumwogesha sasa hivi. Kwa yumo ndani anavaa. Karibu ndani mume wangu. Na ole wako nisikie umepanua huo mdomo wako unamwambia kitu chochote mwanao, nitakuwa mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Karibu, kuna hii GY 250. Pikipiki nzuri kabisa hii, kwa masafa marefu na nini, kwenye vumbi, barabara za milima milima na nini, karibu sana.
250.
Kuna, lakini pia 25 ndio, alafu kuna hii NLG hapa, lakini pia zipo nyingi tu, kuna makampuni mengi tu, kuna kampuni nyingine iliko kule, lakini kuna
Sawa sasa. Sawa sasa, mimi nilikuwa natafuta pikipiki ya wanazoendesha wanawake, nataka ninunulie mke wangu.
ndio. Sawa sawa. Ah, sawa sawa, ndio ndio ndio, sawa, vile vidogo viko vile vidogo, lakini viko hapa, ndio upate, viko hapa.
Eh, sijaona hiyo kidogo. Sawa. Kwa hiyo mimi nimeiona.
Ndio, sawa sawa.
Kwa hiyo mafuta ya kianzusi
Mafuta ya kianzio, kila kitu tunakuwekea na service, kila kitu tunakufanyia hapa.
kama ulivyosema. Ah, okay.
Ndio, karibu sana.
Malipo yake inakuwaje?
Malipo yake tunalipia kwa njia ya benki. Ndio,
Pia natumia CRDB.
CRDB, ndio CRDB.
Basi sasa naomba mniandalie basi.
Sawa sawa, haina shida. Karibu sana mteja, asante sana.
Ah, sawa. Hamna noma.
Karibu sana.
Si ni chapu tu kidogo.
Ndio, chapu tu sasa hivi.
Sawa.
Mama, hapa nyumbani mnaishije?
Tunaishi vizuri tu mwanangu.
Mama, mimi naondoka kazini, maana muda umeniishia. Nilipewa siku 2 tu na bosi wangu, leo ni siku ya tatu. Naomba uniruhusu niende kazini. Mke wangu, mbaki salama na umjali mama yangu kipenzi, maana mama yangu ndio jicho pekee lililobaki kwa upande wangu.
Ah, mwanangu, hauna hata muda wa kuweza kukaa na familia yako.
Mama, kama nilivyotangulia kukwambia, nilitoa muda mchache tu na bosi wangu. Hivyo nipe ruhusa naomba niondoke, nisije nikakumbuka mbaya.
Ah, mama, si mwache tu mwanao aende kazini, maana yeye ndio anayetusababishia tunakuwa hapa nyumbani. Kumbuka sisi mama hatuna kazi yoyote ya kufanya tule, matumizi mengine madogo madogo. Mama, nakuomba tu mama wangu, ruhusu mume wangu aende kazini. Eti mwanangu.
Mwanangu,
Naam.
ninakuomba ukawe makini huko kazini kwako. Kumbuka, maana wewe ndio jicho langu na mboni yangu.
Usijali mama, naithamini sana familia yangu, hivyo nitazidi kuwakumbuka hata huko kazini kwangu. Ubaki salama mama. Mke wangu,
Mume wangu.
ubaki salama.
Sawa mume wangu, lakini kuwa makini pia. Mume wangu, kuwa makini huko uendako na jitahidi kukumbuka nyumbani.
Usijali.
Nimeshiba.
Kabisa.
Bosi.
Ndio nimekuita.
Kunywa basi.
Jennifer, mke wangu.
Bema.
Sisi tumepata chakula. Sijaona mlinzi akipata chakula.
Mlinzi akashapata chakula muda. Katutangulia kula kabla ya sisi.
Kweli?
Kweli.
Kweli baba, kaanzia kula badala ya sisi. Yaani hiyo siku imenishangaza sana leo.
Ah. Okay, sawa.
Baba. Baba. Nikuulize swali. Hivi mlinzi ulimpendea nini? Mbona kama crazy hivi?
Unasemaje? Toka lini humu ndani kumekuwa na tabia ya hivyo? Na hii tabia umeitoa wapi? Okay, mlinzi.
Sawa bosi.
Samani, unaweza kaendelea na mambo yako nje.
Sawa bosi.
Naongea na wewe.
Samahani baba.
Mume wangu, kwa nini unamfokea mtoto hivyo? Ni kipi alichokikosea?
Mamana, sitaki uniingilie nikiwa nafundisha mtoto. Na wewe sitaki hii tabia ijirudie humu ndani.
Aha. Hayo yote yamesababishwa na mlinzi. Subiria. Nyamaza mwanangu. Tutalikomesha humu ndani. Halitapata chakula. Aya, nyamaza. Subiria, halipati chakula humu ndani. Wanaongozana naye kwenda huko.
Ushaanza kunipanda kichwani. Yaani nakuita umeninyamazia tu. Nyanyuka lako ukapike. Mimi sina muda wa kukupikia. Mimi chakula zangu kula hoteli nikotoka, nimekula na mabwana zangu wa hela. Unielewi? Wewe. Amka. Kumbe siku hizi una kiburi wewe mama wewe. Una kiburi eh? Unataka nikufanyeje? Nyanyuka. Nyanyuka! Nakwambia nyanyuka. Wewe. Nyanyuka ukapike. Unalia nini? Mimi sitishwi na machozi yako nishakwambia. Nyanyuka nakwambia nyanyuka. Nyanyuka. Ha, kashanza. Yaani nakwambiaje mimi leo sipiki. Sikupiki. Leo usipopika leo utakula jeuri yako. Unalia nini? Wewe nikuonyeshe. Nakwambiaje? Nyanyuka ukapike. Ukapike. Na hiyo ndo mboga yako.
Lakini hivi mwanangu, si vichwa vya dagaa mwanangu hivi. Hii ndo mboga mama.
Utajua mwenyewe, utake usitake hiyo ndo mboga yako. Utake usitake hiyo ndo mboga yako nakwambia utakula hiyo. Nyanyuka ukapike. Alafu sio ombi, ni amri, nyanyuka ukapike.
Purchase your tracks today.
Don't touch us on the beat.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Wayana, ufanye nilichokwambia.
Be mama.
Ole wako apate chakula.
Sawa mama. Don't touch us on the beat.
Purchase your tracks today.
Ah, madam. Bosi.
Don't touch us on the beat.
Nyanyuka ukapike, nakwambia nyanyuka. Unakaa tu yani unalalalala tu tufikiri kibinti ambacho kina mimba. Hebu nyanyuka bwana. Nakwambia nyanyuka. Nyanyuka. Muone. Unataka nikubembeleze? Unataka nikubembeleze? Yaani kula kwako, yaani mimi nimetoka kule nimeshiba, nakwambia nimekula kule na mabwana wenye hela zao. Na usifikiri kwamba mimi eti mwanao sijui Kaswahili kule namtegemea kule sijui eti kazi ya ulinzi. Kazi ya ulinzi kitu gani? Nikae nahangaika hivyo. Nyanyuka.
Mlinzi wako hapa linakaa, yaani ninachoka kusimama bwana. Fanya haraka. Unapata hasira nini nikikuangalia tu unapata hasira. Natia kichefuchefu. Oh. Beba haraka. Sikusaidii. Jitiatie huruma tu, unafikiri mimi. Nenda zako huko bwana ukapike. Yaani ni sio amri, ni ombi. Yaani unapika, nimekusimamia upike nione hivi unapika. Sikusimamii. Unahangaika hangaika tu nini? Unahangaika nini? Kitu cha tena cha kunyanyuka hapa na kwenda kupika kula fu. Fanya haraka bwana, usinisogelee. Haraka usije ukaniondokea hapa bwana. Mtu mwenyewe kuoga haogi, yani ananuka, yani ana shida tu amelala. Asubuhi ni kulala, mchana ni kulala, usiku ni kulala. Hawezi kuoga. Fanya haraka. Wewe nenda ukapike, nimekwambiaje? Nimekwambia kusimama. Chukua mboga yako, sio mboga yako, sio nini, ukapike huko. Hujui kubeba? Usiniangalie, nenda huko bwana.
Mwanangu, unaniambia nipika hata maji ya kupikia sina, naomba maji mama, nihurumie mwanao, nisaidie.
Eti mwanangu.